Mimi nilipoanza shughuli za siasa, nia yangu ilikuwa kuanzia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Chama cha Mapinduzi ni timu kubwa. Ni timu kubwa kweli kweli. Na timu kubwa zote kupata namba ni shughuli kubwa. Sasa kama wewe unajiamini wewe ni mchezaji, kipaji unacho, alafu namba hujapata, usitukane mtu. Usitukane mtu. Tafuta timu nyingine ndogo ndogo. Si zipo na si zina majina? Mtibwa Sugar, Singida United, si zipo? Kagera Sugar, wewe katafute moja. Sasa mpira wako unaanzia kule. Lakini wewe unajua mimi siku moja nataka nichezee Simba au Yanga au vipi? Na michezo hii wakati wa ligi si inachezwa nyumbani na ugenini. Sasa wakija nyumbani wale unamuomba kocha wako, naomba sana leo niingize hata dakika 15 tu. Sasa kocha bado na mashaka, si umejiunga juzi juzi, mko pale Singida mnacheza pale Singida mjini, sijui imekuja Yanga au Simba, dakika 15 zimebaki, mmepigwa goli 2-0, anakuingiza ndani ya dakika 10 unasawazisha. Wao kwa kweli ni timu kubwa, wanataka pointi 3, najitahidi wanaongeza goli la 3. Wanatoka na pointi 3, lakini baada ya kujitahidi kwa sababu fulani ilisawazisha, watakusahau. Watakusahau. Mchezo mwingine unakwenda kwao, kocha anakudharau. Singida United imepigwa 3-0. Dakika 10 za mwisho anakuingiza, unapiga bao hili, wanaondoka na pointi 3, lakini ilikuwa waondoke 3-0. Wewe ndio umewaharibia. Watakusahau. Timu hizi, timu zote zina wazee na uongozi wa timu. Na wazee ndio huwa wanachangamka kwanza. Huyu mtoto huyu msimu uliopita si alikuwa anataka kuchezea huko? Nani anamzuia huko? Sasa ukishasikia hivyo unajua namba inataka kuletwa sasa. Sasa wewe unajidai hujui, unaendelea kusakata boko. Sakata kabumbu. Ikiletwa kwako, unaweka kifuani, ukituliza hapo mkwaju mmoja, bao linaingia timu unayoitaka. Baada ya muda utasikia kwamba uongozi wa timu umekwisha kwenda kuonana na wazee. Wamesema dirisha dogo lijalo utapata namba. Hapo vipi hapo? Leo nimepata jezi mgongoni imeandikwa RC Rukwa. Pafupi hapo. Na mwenzangu amepata jezi imeandikwa RC mgongoni. Pafupi hapo. RC Manyara, pafupi hapo. Au nyinyi mlikuwa mjui kwamba na huyu naye kaanzia timu ndogo? Queen, hauna kuharibia. Ah, njoo mchezaji mwenzangu wa timu ndogo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote.
Sasa mwenye timu kama taratibu zake ndio hizo. Kwamba ukitoka Manyara ukaenda Rukwa alafu utapangiwa kazi nyingine. Tia maji, tia maji, inawezekana mkuu wa mkoa wa Manyara ukienda Rukwa ndio machinjioni. Lakini nasema yote heri, na mpaka sasa hivi namshukuru sana Mama Samia. Ndio rais wangu wa kwanza, alinipa kazi ya ukuu wa mkoa na Mungu ambariki sana. Alafu pia namshukuru Mama Samia, siku ile tulipoapishwa pale Ikulu, kwanza mimi sikuamini. Sikuamini kabisa. Tulipokuwa kamati kuu, tulikuwa tuna mwenzetu mmoja alikuwa anaitwa Mpogoro, sasa hivi ni rasi wa mkoa fulani. Eti ni rasi wa wapi? Mpogoro. Yuko Mbeya. Mtu wa kwanza alinipigia simu akaniambia umeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Nikamuuliza mkoa gani? Akaniambia hata sijui, sikumbuki vizuri. Nikamwambia sikuwa nategemea. Mimi nikahisi ni Mpogoro. Sasa aliyenipa uhakika ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Akaniambia kaka, hongera, kwa sababu ilikuwa Siku hiyo anavyoniambia hongera ilikuwa kesho kutwa yake tuonane. Lakini kumbe kesho kutwa yake imepangwa sasa ndio kuapishwa. Kwa hiyo alikuwa nimetukia kuniambia hongera, alafu tuache tutaonana siku nyingine. Sasa Mwigulu aliponiambia na mkoa. Bwana mambo haya kumbe kweli kumbe. Si mnanielewa? Inawezekana kweli. Tukaenda Ikulu tukakutana na Queen. Queen alianza kuapishwa. Alafu baadaye na mimi nikafuata. Inawezekana hii mambo kweli.
Wewe una shida ujue wewe.
Alafu unajua tulipotoka nje wewe sijui ilikuwaje. Mimi kutoka nje nikakutana na Musa. Musa uko wapi? Njoo, njoo. Yalivyonikuta siku hiyo. Nikakutana na Musa akaniambia mimi ndio DPS. Nikaanza DPS ndio mnyama gani? Nikamwambia mimi ndio msaidizi wa mkuu wa mkoa na gari yako ile pale. Nikaona gari imeandikwa RC Manyara. Mambo haya saa nyingine kweli yani. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na Queen namfahamu ni mchezaji mzuri, lakini hakuna mchezaji mzuri awe nyota kiasi gani kama akiwa katika timu ambayo haina wachezaji wazuri. Na kuombeni sana, mpeni ushirikiano wa kutosha. Mchezaji mzuri katika timu ataendelea kung'aa. Hata Ronaldo, ukimweka mchezaji mzuri Ronaldo kwenye timu nzuri, na nyota yake itang'aa vizuri. Ukimweka Messi katika timu nzuri, na nyota yake itang'aa vizuri. Ukimweka Mayele katika timu nzuri, naye atang'aa vizuri. Na kuombeni, mna mchezaji mzuri, na nyinyi nawafahamu kwamba ni wachezaji mzuri wazuri. Msiweke mpira kwa pani, wekeni chini, chezeni pamoja na Queen Cuthbert Celine, na mambo yatakuwa mazuri sana. Mambo yatakuwa mazuri sana. Sasa nilisahau kuambia, unajua mimi ukiniendekeza endekeza tutaongea sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimefarijika sana kuwa na nyinyi leo, na tangu mwanzo tumekubaliana kwamba leo isiwe ni siku ya majonzi, iwe ni siku